Lazima wajisikie vibaya, umeelewa? Uzuri tu ni kwamba kuna hiyo possibility ya wao kugawana, umeelewa? Lakini season iliyopita alivyokosa kwa Mpole alisema kabisa nimeumia, umeelewa? Lakini as long as mwisho wa msimu timu imetwaa taji kidogo, hii inanipunguzia maumivu, lakini alituambia kabisa, jamani, mimi nimefanyaje? Mimi nimeumia, umeelewa? So na hii inampa shule tu kwamba kwenye football chochote kinaweza kikatokea, hutakiwi kurelax, hakuna room ya kurelax, umeelewa? So once again, pongezi kubwa sana kwa Saido Ntibazonkiza. Ni kama pia amebadilisha ule upepo wa nani anaweza kawa MVP wa msimu huu.
Kwa hiyo wewe umeshamjua.
Do you understand?
Wewe umeshamjua.
Kabadilisha upepo kwa sababu leta takwimu mezani, sawa? Goli 17, assist 12, sawa? Contribution ya goli 29 season hii, sawa? Mayele ana assist 3, ana goli 17, contribution ya goli 20.
20.
Umeelewa?
20 22.
Goli 20, si ana assist 3?
Okay.
Assist 3, bao 17.
17, okay, sawa.
Kwa contribution ya goli 20. Umeelewa? So pia amebadilisha ule upepo wa ni nani anaweza akawa ni MVP. Kabla ya hizi mechi mbili za mwisho, kila mtu ilikuwa ni anampa Fiston.
Kwa hiyo tume kwa maana ya kamati ya tuzo haina kazi kubwa sana sasa hivi.
Eh?
Haina kazi kubwa sana.
Yes, Saido amewapa huo pesa pengine. Umeelewa? Yes, kama vitu vingi visipoingia hapo, football yetu tunaijua. Umeelewa? Kuna yeah.
Wilson Oruma, ligi imeisha sasa.
No.
Tunaenda kuizungumzia kwa ufupi kidogo. Ilikuwa ni ligi ya aina gani?
Of course, ligi ilikuwa ni nzuri. Ligi ilikuwa ni nzuri kwa sababu a bit tunaona kama ushindani umeongezeka. Tunawapa pongezi sana kwa media partners, kwa maana wale wenye copyright, TV broadcasters, kwa maana ya Azam. Kuna kitu kimeongezeka kwa maana ya ushindani. Ukiangalia hii leo pale, ukiangalia vita ya Geita Gold na Tanzania Prison kwa nafasi ya 6 na ya 7 ni kwa sababu ya pesa. Sio?
Ndio.
Nafasi ya 7 anachukua milioni 55, nafasi ya 6 milioni 60. Umeelewa? Lakini pia pale kwenye nafasi ya 3 na ya 4 kuna tofauti ya milioni 25. Nafasi ya 3 anachukua milioni 225. Nafasi ya 4 anachukua milioni 220.
Mzigo unazidi kupanda.
Umeelewa? So hiyo imeleta hii excitement mpaka mwishoni mwa ligi, kwa sababu hata nafasi moja kwenye msimamo inatoa tofauti kubwa sana kwa maana ya kifedha. Umeelewa? So ligi imekuwa nzuri. Tuwapongeze Young Africans, wanachukua ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo. Wameimprove kidogo. Wameimprove kidogo ukitofautisha na msimu uliopita. Msimu uliopita walichukua ubingwa wakiwa na alama 75. No, 74. Season hii wanachukua ubingwa wakiwa na alama 78. Kwa hiyo kumeongezeka alama 8 tofauti na msimu uliopita. Mnyama Simba ameendelea kuwa kwenye nafasi ya pili. Season iliyopita nafasi ya pili kwa mnyama alikuwa na alama 61. Umeelewa? Season hii ana pointi 73, sio?
Yes.
73. So kuna ongezeko la pointi 12, sio? Kutoka kwa mnyama kutokea kwa msimu uliopita. Umeelewa? Azam FC naye kuna kitu kimeongezeka. Nimesikia leo kampiga Polisi 8.
Kampasua nyingi.
Kampiga 8. Prince Dube anapata fomu kwenye wakati mzuri kuelekea kwenye fainali ya Azam Sports Federation.
Na ikaingia kwenye rekodi kuwa na magoli manne.
Kaweka 3, kaweka naye 4.
Manne. 4.
Umeelewa? Alikuwa na goli 8 plus 4, amefikisha goli 12.
11, 10, okay, sawa. Yeah.
12. Sio? So Azam nao kidogo wameimprove, sio kinafasi lakini kwa maana ya point. Msimu uliopita kwenye nafasi ya 3 walimaliza na alama 49. Season hii mpaka kabla ya mechi ya leo ilikuwa 56 plus 3 point 59. Kwa hiyo plus alama 10 kutoka kwenye msimu uliopita. So timu zime improve, lakini bado ile baa ya ubingwa pale juu ni kwamba ili uwe bingwa ni at least uwe na point 75. Yaani hiko ndo ambacho Young Africans anatuambia kwamba ili uwe bingwa wa nchi hii ni at least uwe na point 75 kwenda mbele ndio unaweza kuwa na nafasi ya ubingwa.
Kwa hiyo
Alafu labda ikatokea penati tu, mchezaji wetu akakosa dakika ya 90 akadondoka na presha akafa. Kwa hiyo Mgalilaya namjua ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo tunatakiwa kaka yetu Mgalilaya tumvumilie. Umeona? Twende kwenye mchezo.
Mzaramo, kwa hiyo furaha yenu leo wana Simba ni Saido tu kufikisha goli 17 sawa na Fiston.
Sio leo tumeaga wachezaji wetu na kocha Juma Mgunda, umeona tunamwita Guardiola mnene, fundi wa mafundi, amehakikisha kwamba wale wasiopata nafasi wamepewa. Kwa hiyo walichokifanya ameona, kocha Robertinho ameona. Kwa hiyo kwa sababu viongozi wanataka tuanze msimu mpya ambayo haujawahi kutokea. Unajua tunavyokwenda Simba, kila tunavyokwenda tunazidi kuimprove, kufanya vizuri na kuwa bora zaidi. Labda kwenye vigezo najua mnaelewa, katika timu ambayo iliyotoka klabu bingwa kwa tabu kwa misimu yote ni msimu huu. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila siku tuna improve. Sasa pale palipokuwa pamefemea, sasa wale ambayo hawajaweza kutufanyia chochote, uongozi ukiongozwa na Salimu Abdalla Try Again chini ya Murtaza Mangungu watafanya usajili mzuri, tuuamini usajili watakaofanya. Kwa hiyo wana Simba wote tuwape support uongozi, kwa sababu kwanza ukiangalia tuna CEO mwenye dhamana kubwa ya mpira, anaujua mpira alafu ana mapenzi sana na Simba, Imani Kajula. Kwa hiyo ina maana kwenye kuhusiana na usajili sasa hivi wanajua tulipoishia, hatuhitaji kuishia tena robo, tunakwenda sasa mbele, tunataka tuwaonyeshe watu kwamba Simba ni nani.
Kabla huko kuna Super Cup Mzaramo.
Hiyo tunaijua na hicho ndo tunajivunia kwamba sisi peke yetu kutoka Tanzania ndo tunawakilisha ile, na ili uwakilishe ile lazima uwe na vigezo. Hao wanaosema sijui unachagua hivi na hivi, mtoto wa shangazi na mama mdogo, wao je, mtoto wa kambo mbona hawajachaguliwa? Na wamejaribu kuomba, mbona hawajapewa? Kwa hiyo ubora wa Simba ndo umechaguliwa hii, na Simba unavyowaona wao wenyewe wanajua, kwa sababu katika mechi ukiangalia ya Wydad watu walishangaa yale matokeo kama tulivyoshangaza nyuma dhidi ya Mufalila Wanderers mbele ya Rais Kenneth Kaunda, tulivyopigwa hapa goli 4, lakini tukaenda kule tukamtia mtu 5 mbele ya rais wake, tukasonga hatua nyingine. Sasa vile vitu upati kwingine kokote, tafuta kokote. Cha msingi utaambiwa tu bwana, sie tumeshinda ugenini na nani? Unapata mtu mwenye nafasi ya 10, 11. Umemfunga kwake, haya kwako weka kufanya nini? Yaani yeye anakiona kibora kushinda kule goli ndogo ye kuliko kufungua kwake goli. Kwa hiyo kwake kajichukulia kama mtoto, lakini hiyo sio Simba. Simba ukija kwa Mkapa lazima uumie, na ndio maana unaona hata klabu kubwa, unaona Barcelona akiwa anacheza nyumbani anafanya vizuri, Real Madrid, hakuna timu inayosema ikashinda. Ndio maana leo Simba tunajivunia, hatujivunii kushinda. Sisi tumeanza ligi, tumeanza tumetia mtu nani, tumemtia nani wale Premium Agosto tumetia 2 kwake, tukaja kutia na huku hatukuongea kitu. Big Bullet tumetia kule, tumetia na huku, wala hatukuongea kitu kwa sababu ni wakubwa. Lakini ukija kwa hawa ndugu zetu watoto sasa, wakifanya kitu kimoja tu basi rekodi. Tumemfunga mtu kwake, Mwarabu kwake, Mwarabu gani wa Magoroto? Kamfunge basi Al Ahad, kamfunge basi Mamero, kamfunge Mamelodi kwake ili tukusifie na sisi, kamfunge Raja kwake. Hiyo nafasi ya kumpata yeye huwezi.
Bwana Mzaramo, wanasema Azam wamewapo.